Deputy President amekosa adabu, amekosa adabu kabisa. Na nasema amekosa kwa adabu kwa sababu kiongozi ya County Government of Nairobi City ni ndugu yangu Sakaja, kijana shupavu sana, na yeye pia alipata kura kutoka sehemu zote. Kwa hivyo kama kuna shida katika Nairobi, Sakaja can only talk president to president, Ruto to Sakaja, not Ruto's assistant, kwa sababu katiba ndiyo imesema vile Mama Elsie amesema, the constitution establishes two levels of government which are distinct, and katiba pia imesema ya kwamba we conduct our affairs with respect and mutual cooperation. Hawezi kulazimisha Sakaja kusema vile anataka ama kutenda vile ametaka. Kwa hivyo mi nasema ya kwamba kwa jambo ambayo imetokea, Sakaja is right and the deputy president is wrong. And we are not talking as people who are talking on any parochial or ethnic lines. We are talking on the basis of the Constitution of the Republic of Kenya that puts the affairs of Nairobi City County government in the hands of Sakaja. Under the Constitution, nobody can call to account the affairs of Nairobi other than Honorable Sakaja.